Kwa majina naitwa ndugu Mgaya Maumba. Ni mtafiti kutoka kituo cha TARI Mlingano. Tuko katika hili banda la TARI katika maonesho haya ya biashara ya Sabasaba. TARI Mlingano tumekuja na teknolojia kadha wa kadha kwa ajili ya kuwezesha uwekezaji katika nchi yetu, kama maonesho haya yanavyosema, Tanzania mahala sahihi kwa biashara na uwekezaji. Katika swala zima la uwekezaji au la maisha ya binadamu, cha kwanza ni uwekezaji katika kilimo au chakula. Kwa hiyo katika uwekezaji wa kilimo na chakula tunasema hatuwezi kuwekeza bila kuwa na ardhi, na ardhi ni msingi mzima wa maisha ya kila kitu. Sasa katika ardhi kuna mambo mengi. Tumekuja na teknolojia ya afya ya udongo, ambapo katika maonesho haya tunajaribu kuwaonesha wadau au wawekezaji katika kilimo wanapotaka kuwekeza katika swala zima la kilimo, basi wajue kupima afya ya udongo na kuweza kuwekeza kwa usahihi. Udongo kama ilivyo mwanadamu unahitaji virutubisho ili uweze kuzalisha kwa tija. Sasa kwa mwekezaji anapokuja kuzalisha nchini, iwe ni mazao ya aina yoyote, jambo la kwanza kwa kujua afya ya udongo ataweza kuwekeza mahala sahihi na ataweza kuwekeza zao sahihi kwa mahala hapo anapotaka kuwekeza. Aidha, kama udongo huo unakuwa una upungufu wa virutubisho, basi tunayo maabara kubwa pale TARI Mlingano ambayo ni maabara kuu kwa Tanzania inayopima afya ya udongo. Anapimiwa udongo wake na kuona kwamba virutubisho gani vimepungua, alafu anashauriwa kitaalamu kiwango sahihi kinachotakiwa kutumika katika ardhi hiyo ili kurekebisha afya ya udongo ili aweze kuzalisha kwa tija. Na katika maonesho haya ya Sabasaba tunao vipeperushi ambao vinaonesha gharama halisi kwa mkulima mdogo, mkulima wa kati na mkulima mkubwa. Kama unataka ulime kama mkulima mkubwa na unataka ujue ardhi yako ina kila kitu, basi tuna vipimo zaidi ya 17 ambavyo tunaangalia. Hiyo tunaweza tukasema ni kama full blood picha ya udongo. Tutakushauri unataka kumwagilia, unataka ulime zao gani kwa kufanya hivyo vipimo 17. Lakini kwa mkulima mdogo mdogo unaweza ukapima vitu vichache tu ambavyo vinasupport mmea wako au vinasaidia mmea wako uweze kukua kwa tija, kama vile kiwango cha phosphorus, kiwango cha nitrogen, kiwango cha potassium kwenye ardhi. Kwa tunavyo vipeperushi hapa vinapatikana Sabasaba, utapata elimu ya kutosha kuhusiana na afya ya udongo. Vile vile katika uwekezaji katika kilimo tuna zao mkakati, zao la mkonge ambao ni zao muhimu sana katika kuingiza fedha za kigeni. TARI Mlingano tuna jukumu la kufanya tafiti katika zao la mkonge, na hivi leo hapo unavyoona tumekuja na kuonesha jinsi ya uzalishaji wa miche kwa njia mbili za kitaalamu. Njia ya kwanza ni kutumia vikonyo, ambayo hii njia inaonekana kidogo si ya kitaalamu sana kwa sababu vikonyo havipatikani msimu mzima katika mwaka. Kwa hiyo ili kuweza kuakidhi mahitaji ya wakulima, mahitaji ya wakulima wadogo sasa hivi kwa mujibu wa bodi ya mkonge yamefikia milioni 12 za miche kwa mwaka. Na sisi kama TARI kwa kutumia vikonyo hatujafikia kuzalisha miche milioni 12. Kwa hiyo tuna teknolojia ya kuzalisha kwa njia ya chupa au tissue culture. Hii itatufanya tuweze kuzalisha mwaka mzima bila kuangalia msimu wa vikonyo. Kwa sababu ili kupata kikonyo cha kuzalisha lazima mkonge wako huo umeishi kwa miaka 13 mpaka 15. Huo umekomaa ndio uweze kutoa mlingoti uweze kupata vikonyo. Sasa kipindi hiki cha kusubiri mkonge ukomae, inawezekana mwaka ule mikonge mingi haijakomaa mkakosa hivyo vikonyo. Lakini kwa njia ya tissue culture, hata kama hivyo vikonyo havipo, tuna uwezo wa kuzalisha miche na tukakidhi haja. Hata hivyo, TARI Mlingano tuna jukumu lingine la uzalishaji wa miche kwa ajili ya viungo na matunda. Kwa hiyo katika maonesho haya ya Sabasaba tunaonesha teknolojia ya uzalishaji miche bora ya karafuu kama viungo, mdalasini, pilipili manga, iliki pamoja na tangawizi. Lakini pia tuna matunda. TARI Mlingano tuko Tanga. Tanga ni mkoa ambao umesheheni katika matunda. Tuna machungwa, tuna maembe, tuna parachichi. Kwa hivyo vyote katika kituo cha TARI Mlingano tunafanya tafiti za uzalishaji wa machungwa na baadhi ya matunda mengine kama maparachichi na maembe na matunda yote ambayo yanapatikana katika ukanda huu wa Tanga au ukanda wa Pwani. Kwa hapa tumeleta miche michache kwa ajili ya maonesho, lakini kwa anayehitaji miche ya viungo na miche ya matunda basi awasiliane nasi kituo chetu cha TARI Mlingano, atapata miche anayohitaji ya karafuu, miche ya mdalasini, miche ya iliki, miche ya tangawizi na miche mingine ya matunda kama miembe, machungwa na mparachichi.
Asante sana.